Chama cha ODM kimezindua mchakato wa kuondoa ofisini wabunge sita wa chama hicho waliounga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2024. Katibu mkuu wa chama hicho ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Nairobi alisema wabunge hao wamekuwa na mtindo wa kukaidi msimamo wa chama. Wabunge hao ni Elisha Odhiambo wa Gem, Gideon Ochanda wa Bondo, Emmanuel Wangwe wa Navakholo, Bernard Shinali wa Ikolomani, Caroli Omondi wa Suba Kusini na Elijah Memusi wa Kajiado ya Kati. Mwanahabari wetu Timothy Kipnusu na maelezo zaidi.
Upigaji kura wa hivi majuzi kwenye bunge la taifa kuhusu mswada wa fedha mwaka 2024 umewaacha pabaya wabunge sita wa chama cha ODM. Wabunge hao waliunga mkono mswada huo kinyume cha msimamo wa chama. Kamati simamizi ya chama hicho iliyoandaa mkutano leo chini ya wenyekiti wa kinara wa chama hicho Raila Odinga imesema imeanza mchakato wa kuwaondoa ofisini wabunge hao sita kwa kukaidi maagizo ya chama.
ODM shall initiate and lead recall processes in the following constituencies in light of the current office holders' repeated violation of their sacred oath and the wishes of their electorate.
Chama hicho kimesema hatua hiyo itakuwa funzo kwa wabunge wasaliti wa chama hicho.
This is the criteria we have applied, look, and we want to be able to focus on these six as a lesson to all the others. The criteria was very simple. In our statement, we have said repeat offenders, those who voted against the wishes of the people in 2023 and again did it in 2024, because there are few who met their Damascus moments this year.
Kuanzisha mchakato wa kumwondoa mbunge, mpiga kura katika eneo bunge husika anapaswa kuwasilisha ombi kwa tume ya uchaguzi na angalau saini ya asilimia 30 ya wapiga kura katika eneo bunge hilo, miongoni mwa masharti mengine. Chama hicho kadhalika kimeitaka serikali kuwaachilia uhuru wale wote waliokamatwa wakati wa maandamano.
The president must publicly direct his security organs to forthwith cease the ongoing abductions, an exercise that we believe is being undertaken with his full approval and the approval of the state. He must account for and order the release of all detainees abducted by these security agencies.
Timothy Kipnusu, Darubini.